Dullvani kila siku anabadilisha magari. Ni mmoja kati ya comedian ambaye anamiliki magari ya thamani sana.
Yeah.
Unahisi ni nini kinamfanya yeye ama ana upekee gani ambao unamfanya yeye aweze kuwa anabadilisha magari kila siku kushinda macomedians wengine?
Kila mtu ana njia yake binafsi ambayo anajua wapi anapata kipato. Kila mtu anatoka katika familia yake, kila mtu ana mazingira yake ambayo, kwa sababu kuna watu wengine vipato vyao vinapata kwa siri, kwa njia ambazo ukiambiwa hapo unashtuka, unasema acha masiala, sitaki tena nayo karibu. Kwa hauwezi kujaji. Umeona? Mimi binafsi napata hela kwa ugumu, ndio maana nafanya vitu vingi, mara napigana, mara nafanya vipi, mara fursa yote ikitokea ambayo inahusu mahela, imara tu kubadilisha mfumo mzima wa maisha unatekeleza, kwa sababu natafuta njia katika misingi ambayo bila kuvunja sheria ya nchi na kadhalika. Lakini sasa kuna watu wengine hauwezi jua, labda mtu kama Dullvani labda kwao matajiri, mimi simjui sana, huenda akipata labda milioni 1 mama yake anaweza uwezo kumuongezea milioni 50 akapata gari kali. Umeona, tofauti na mimi labda nikipata milioni 1 kwanza, laki saba lazima nitoe kwa familia, afu laki tatu ndo niiweke, ndio unaona hiyo. Kwa hiyo tunatoka katika familia tofauti. Hela ambayo napata mimi, huenda mimi let's say mimi nitapata milioni 1 na Dullvani labda anapata milioni 1 kwa deal moja. Lakini milioni 1 Dullvani huenda akatumia labda elfu kumi tu kuwasaidia watu, alafu laki tisa na elfu tisini na tisa akawa yuko nayo. Lakini sasa mimi nikipata milioni 1, hela ambayo nabaki nazo nikapata nikabaki na labda laki mbili, laki nane yote nikatumia katika familia tofauti. Kwa hata maendeleo lazima tofautiane. Kwa hiyo sijui kwa nini anabadilisha mara kwa mara, huenda anatoka katika good life tofauti na mimi na tofauti na comedians wengine.